Mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, napenda nikukaribishe tuweze kuendelea na kipindi chetu ambacho tayari tumekwisha kianza, kipindi kinachohusu makundi mbalimbali ya biashara, na leo au hivi sasa tuko kwenye kundi la biashara ya kati, kundi la biashara ya kati. Kama unavyofahamu, nimekuwa nakwambia katika vipindi vilivyopita kwamba hizi biashara zimetengwa katika makundi manne kwa kuzingatia sera ya maendeleo ya biashara ndogo ndogo inaitwa SME Development Policy, lakini pia kuna sera ama tunasema mkakati wa kuwezesha biashara ndogo ndogo au biashara ndogo na ya kati inaitwa SME Financing Strategy. Hizi zote ni tool ambazo zimetengenezwa na serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba makundi ya biashara katika taifa letu la Tanzania yanatambulika na pia uwezeshaji unaotakiwa unaweza kufanyika kulingana na makundi hayo. Kwa hiyo kwa kuzingatia mambo hayo, nilikueleza kipindi cha nyuma kwamba haya makundi ya biashara yako ya aina kuu nne. Aina ya kwanza ni ile tunasema kwamba biashara ndogo sana ama wanaita micro enterprises. Alafu kundi la pili ni small business au small enterprises, tunasema biashara ndogo. Alafu nyingine ya tatu ni biashara ya kati ambayo inaitwa medium enterprises. Alafu nyingine ni ile biashara wanaita biashara kubwa ama tunasema large enterprises or conglomerates. Sasa katika haya makundi ya biashara tumeshayaangalia haya manne. Katika hili kundi la kati ambalo tunazungumzia zaidi, tuliangalia katika kipindi cha nyuma, tuliangalia juu ya sifa zinazotengeneza ile biashara. Leo tunaenda kuangalia umuhimu wa hii biashara. Nataka nitangulie kusema kwamba kama ulikuwa kwenye biashara ndogo sana ukaenda kwenye biashara ndogo na sasa uko kwenye biashara ya kati, hii ni sehemu muhimu sana uliokuwepo, na wewe kazi unayoifanya bila shaka jamii inaitambua, na hata sisi wengine japo hatujawahi kuonana, lakini tunatambua juhudi zinazowekwa kwa aina hiyo ya biashara kuhakikisha kwamba inaleta yale matunda ambayo naenda kuyazungumzia yanayotakiwa kuonekana na kusaidia jamii. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kwamba aina hii ukishafika kwenye biashara ya kati, kwa sababu ushasema hii ni biashara ambayo sasa inaanza kuwa na mfumo rasmi wa uendeshaji, lakini pia inakuwa na mtaji mkubwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, moja ya faida kubwa muhimu ni kwamba ni kutengeneza ajira zenye tija. Hii biashara ilishakuwa na mtaji wa karibu milioni 600 kwa mfano au 500. Tunasema hii ni biashara ambayo tayari imeingia kwenye biashara size ya kati, ni biashara kubwa. Hii biashara inaanza kutengeneza ajira ambazo zina utaratibu maalum wa kuwafanya watu walioajiriwa pale waweze kupata kipato, kuendesha maisha yao na kufurahia maisha. Tunasema hii biashara imesaidia upatikanaji wa ajira maalum au ajira rasmi. Wewe fikiria kwamba kama ni watu wanafanya kazi sehemu, wanaenda pale wanalipwa 2,000 kwa siku au 5,000, wanaondoka wanaendelea na maisha. Lakini biashara aina hii ni pale ambapo huyu mwekezaji ambaye anafanya biashara yake, yeye anaanza kutengeneza utaratibu ambao mtu mwisho wa mwezi anapata kiasi chake cha fedha, anapata faida mbalimbali kutokana na ile biashara, kwa maana ya kwamba au ni marupurupu au commission au kitu chochote ambacho kimewekwa kulingana na zile kazi anazozifanya mtu, na mwisho wa siku au mwisho wa mwezi anapata kipato chake, anaweza akanunua kiwanja chake, akajenga nyumba yake, akanunua pikipiki yake au chombo cha usafiri. Huyu mtu ametengenezewa maisha na yeye pia kuweza kutimiza ndoto zake katika maisha. Kwa hiyo hii biashara inasaidia utengenezaji wa ajira zenye tija katika jamii. Hiyo ni faida muhimu na ni faida nzuri. Faida nyingine ya pili ambayo tunaenda kuiangalia ni kwamba ni kudhibiti na kukuza mnyororo wa thamani. Unajua katika hizi biashara ni kwamba kuna kitu kitaalamu kinaitwa value chain au mnyororo wa thamani. Biashara inaweza ikatoka hatua moja, kadiri inavyozidi kuendelea inazidi kubadilika kwa maana ya kuongezewa thamani na kutafuta, tuseme kwamba kutafuta product ya hiyo biashara au ya hicho kitu mpaka kufikia hatua kwamba unaweza kupata mazao mbalimbali mbali, ama products mbalimbali kwenye kitu hicho hicho kimoja. Nitakupa mfano. Mtu ambaye ni mkulima amelima mpunga, ule mpunga unaweza ukabadilishwa ukawa mchele, sawa, lakini unaweza ukabadilishwa tena ukawekwa kwenye packages mbalimbali, ukapelekwa kwenye supermarket ukauzwa au ukasafirishwa kwenda nje ya nchi. Hapa katikati kuna watu wengi sana ambao wamehusika. Kuna yule aliyekwenda kulima alikuwa na trekta au teknolojia mbalimbali, kuna yule aliyepeleka kwenye ghala kwa ajili ya kwenda kusafirisha kwa kupeleka kwenye ghala, lakini pia kuna yule ambaye alipokea kutoka kwenye ghala akachakata akapata mchele, kuna yule ambaye alienda kufanya packaging kwa ajili ya kupeleka kwenye supermarket mbalimbali. Kwa hiyo unaona kwamba kuna chain kubwa ya vitu vingi sana ambavyo vinafanyika, lakini hivyo vitu vyote vinavyofanyika hapo katikati ni biashara, kwamba kuna aliyenunua mbegu, kuna aliyenunua dawa, kuna Au aliyetengeneza madawa ya kukuzia au ya kupandia, kuna yule aliyevuna, kuna yule aliyebadilisha kuwa mchele labda kwa kutumia mashine zake, kuna yule aliyefanya packaging alitengeneza au aliyetengeneza vifaa vya kufanyia packaging. Kwa hiyo kuna kuwepo na mnyororo mkubwa sana wa thamani. Kwa hiyo uwepo wa hii biashara ya kati maana yake ni kwamba unadhibiti ule mnyororo wa thamani, lakini pia unaongezea thamani zile product ambazo zinatengenezwa na faida inazidi kuongezeka zaidi, kwa sababu zile product zinavyozidi kutengenezwa au zinapopita stage mbalimbali, maana yake kila mfanyabiashara ambaye yuko moja ya sehemu hizo ambazo ile biashara inapita, bila shaka na yeye anaongeza thamani, lakini pia na kujipa kipato. Hiyo ni faida ya pili muhimu. Faida ya tatu ni kwamba ni chanzo cha mapato serikalini, kwa sababu kama huyu mtu amefika fedha kama hizo milioni 500, 600 kama mtaji, ana uwezo wa kuzalisha ama kupata mauzo makubwa na kupata zile operational expenses kuweza kufidiwa kutokana na mauzo anayoyafanya, na mwisho wa siku wewe unaweza ukawa unapata lile pato lako ambalo ni baada ya kuwa umetoa matumizi yako yote, na wewe ukachangia kwenye mfumo wa serikali, shule zikapatikana za umma, mahospitali ya umma yakapatikana, mabarabara yakajengwa, na serikali ikatengeneza miundo mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha au kuipa jamii unafuu katika vitu wanavyovifanya. Lakini zile fedha ni zile ambazo zinapita kwenye mnyororo wa thamani au kwenye biashara ambayo hiyo ya kati unayoifanya, ndipo pale ambapo pia na wewe unakuwa umechangia mchango wako katika jamii. Kwa hiyo lazima ujivune kwamba kumbe unafanya kazi ambayo sio tu kwamba wewe unanufaika nayo kama binadamu na mwanzilishi wa hiyo kazi, lakini pia inaenda mbali zaidi na jamii pia inanufaika hiyo na biashara kutokana na makusanyo mbalimbali ya serikali. Ndio maana katika eneo kama hili ndipo ambapo jamii inakuwa concerned, jamii inaanza kufuatilia kwa maana ya kama inahusika, kwa sababu na wewe pia kile unachokipata kinarudi kwenye jamii. Kwa hiyo hii biashara ikitokea ikadondoka, hata jamii inaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana nilikwambia kwa aina hii ya biashara unaweza ukaanza kutengeneza utaratibu wa ukaguzi wa hesabu za kutumia wataalamu ili uweze kunufaisha zaidi jamii kutokana na kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni umuhimu mwingine wa tatu. Umuhimu mwingine wa nne ni uvumbuzi na ushindani. Wewe fikiria kwamba, tuchukulie mfano kama ile product ya mchele niliyosema. Kuna mtu anaweza akatengeneza packaging zake za kutunza mchele akakwambia ukitumia package hii unaweza ukakaa na mchele wako mwaka mzima kabla hujauza. Lakini mwingine kumbe package yake inaweza ikawa ndani ya wiki mbili tatu au mwezi mmoja imeanza kupata dosari na mchele wako unaharibika. Kwa hiyo hapa ushindani unakuwa mkubwa sana kwenye teknolojia, kwenye uvumbuzi, kwenye kutengeneza brandi, kufanya kila kitu. Hapa ushindani ni mkubwa, na huo ushindani ndio unaoleta faida kwenye jamii, kwa sababu bila ushindani hamna kitu kipi ambacho tutakizaa. Kwa hiyo katika hii biashara ya kati uvumbuzi na ushindani ni mkubwa sana, ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa vizuri sokoni, mapato yanapatikana, faida inapatikana, na biashara zinazidi kusonga mbele, ajira zinapatikana, na jamii nzima inanufaika hata kwa kupitia kodi na tozo mbalimbali ambazo serikali inakuwa inajikusanyia kutoka katika hiyo biashara. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba wewe unayefanya biashara iliyofika level hii, wewe ni mtu muhimu katika taifa na katika jamii. Mungu akulinda, kuongezee nguvu zaidi ili uweze kuendelea kufanya vizuri kwa ajili ya manufaa ya kizazi kilichokuwepo na kinachokuja. Asante sana, nikuombe kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia nakusihi uweze kushare, kucomment na kulike ili kuonyesha thamani ya hiki kipindi ambacho sisi tunakuletea. Ndugu yangu, tunasema kila kitu kinaanza na wewe. In that case, it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.